Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, juzi kati Alikiba ameoa nchini Kenya na kesho yake ulija ukapost picha kaka yako na kuandika caption fulani hivi ndefu kwamba kaka na wewe uoe, sio mnaishia kuvaa suti na vitu kama hivyo. Hii ilikuwaje mpaka ukaandika vile, ulikuwa very emotional?
Kwanza niliandika kwa hisia na pia niliandika kwa wivu. Unapomwona mtu anaoa au labda tuseme, yani ni wivu ndio ulionifanya niandike. Nilitamani yani niwe mimi, yani nilitamani niwe, yani ndo kama nilivyosema, nilitamani kuwa Zabibu kwa sababu kuoa ni kitu chenye baraka, chenye heri, alafu kuna vitu vingi unavyoepuka na unakuwa na heshima. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatukanwa tunaumizwa, na hasa kama tunapenda, lakini ndo tayari tushaingia sehemu kama hiyo, lazima tukubali matokeo, tunatukanwa, lakini hatuna kosa. Sisi mtu ukiletewa mtu huwezi ukamkataa au useme mimi siwezi kuongea naye. Sasa anapooa ina maana unajua kwamba huyu ni ndo mtu wa halali, mke wake wa halali, huyu usitaki, huyu hivi hivyo. Kwa hiyo nijisikia wivu kwa kweli mpaka sasa hivi nimeandika kwa hisia na pia nilikuwa naandika huku nasisimka mpaka nywele. Kwa hiyo hivyo
Nasibu ni kaka yako, wewe ni mtu wa karibu sana kwake kama ndugu, kama dada. Ndoa ya kaka lini?
inshallah, kwa sababu hata Alikiba alivooa hamna mtu alikuwa anajua, hata wazazi wake walikuwa hawajui. Yani ni yeye, ni maamuzi ya mtu kuoa. Huwezi kumfuata mtu kumwambia wewe oa, ni kitu cha wewe mwenyewe kuamua na kuridhika na kumpenda mtu. Unasema sasa huyu ndo mwenzangu, babu wangu, naishi naye kwenye shida na raha. Yeah.
Naamini pia mama ni mtu ambaye unakuwa unaongeaga naye. Issue hii hapa ukigusia issue ya ndoa kwa kaka Nasibu huwa anaichukuliaje au anaizungumziaje?
Anatamani siku moja mwanaye apate mwanamke bora, mwanamke mzuri ambaye atakuja kuwa ubavu wa mwanaye, atakayekuja kuwa ndo mwanamke wa maisha ya Nasibu. Hatuongei kwamba ukiolewa ndo mwanamke wa maisha, ila tunavyojua kwamba mtu anavyolewa, hata mkiwa kwenye ndoa unaambiwa wewe ndo mwanaume wangu wa maisha na wewe ndo mwanamke wangu wa maisha, Mungu amekuchagulia huyo. Sababu kila kitu ni Mungu ndo anayepanga. Yeah.
Okay. Kama dada, una ujumbe gani kumfikishia kaka yako kuhusiana na swala zima la yeye kuaga ukapera na kufunga ndoa?
Ninachomwombea kwa Mwenyezi Mungu amtafutie mwanamke bora na Mungu aliyomchagulia, kwa sababu mi sijui mwanamke wake bora yupi na anayempenda. Kwa sababu mimi siwezi nikamwambia oa huyu wakati hana mapenzi naye, ni yeye mwenyewe ndo mwenye mapenzi. Kwa hiyo tunaomba atafute mwanamke bora aliyempenda, aloridhika, amuoe hivyo.
Esma, ndoa lini? Unaolewa lini?
Mimi naolewa? Jamani, mimi naolewa mara ngapi? Hataolewa basi. Nishaolewa. Nishaolewa mimi jamani, wewe hujui?
Mume wako ni nani?
Mume wangu yule pale anakuja. Yule pale umemwona anakuja. Eti wananiuliza naolewa lini? Nimewambia jamani mimi nishaolewa.
Huyo kashaolewa sasa, olewa mara ngapi tena? Eh?
Mbona jala ubabwa?
Eh?
Ubabwa mbona tujala?
Ah, wewe ujala labda.
Ubwabwa mwingine soon.
Mtakula ubwabwa mwingine soon. Sawa.
Natakia maisha mema jamani.
Pamoja sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.